Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka dhidi ya naibu inspekta wa polisi Eliud Lagat, huku shinikizo za kutaka ajiuzulu zikiendelea kutolewa na Wakenya wa matabaka mbalimbali. Tayari kundi la wanaharakati pamoja na mawakili limewasilisha kesi kotini wakitaka mahakama kumwagiza ajiuzulu hadi uchunguzi kuhusu kifo cha Albert Ojwang utakapokamilika. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Huku uchunguzi wa kubaini aliyehusika katika mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang aliyefariki akiwa katika kituo cha polisi cha Central ukiendelea, shinikizo za kutaka naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kujiuzulu zimezidi kutolewa. Wa hivi punde ni wanaharakati wakiwemo mawakili ambao sasa wamewasilisha kesi kotini wakitaka agizo la mahakama la kumwamuru Lagat ajiuzulu ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanywa kwa njia ya haki. Aidha, wanaharakati hao pia wanataka agizo la kumzuia Lagat kutofika afisini mwake na kutojihusisha kwa vyovyote vile na shughuli za utendakazi wa idara ya polisi hadi uchunguzi utakapomalizika. Wanasema kuwa wanastajabishwa kwamba Lagat, ambaye ndiye mlalamishi aliyefanya Ojwang kutiwa mbaroni na kisha kuuawa baadaye, angali kazini licha ya kuwa ndiye mhusika mkuu wa malalamishi dhidi ya Ojwang. Huku hayo yakijiri, viongozi wa dini kaunti ya Mombasa pia wamepaza sauti zao na kulaani vikali mauaji ya Ojwang, wakisema kuwa kila Mkenya ana uhuru wa kujieleza. Sawa na wanaharakati wengine, viongozi hao wa dini pia wametaka maafisa wote wa polisi waliotajwa kujiuzulu kutoka nyadhifa zao.
Most grievously, we are deeply shaken by the tragic killing of a young man, Albert Ojwang, by law enforcement agents. His only offense being a bold and peaceful expression of his opinion online, a right guaranteed by our constitution and upheld by all free and just societies.
Jambo hili si nzuri, na maombi yetu ni ya kwamba serikali ichukulie jambo hili katika uzito, kuhakikisha kwamba haki imetendeka kwa jamii hii na kwa Kenya yote nzima, ili tuweze kujua ni nani ambaye alifanya jambo hili, makusudi ilikuwa ni nini. Kuna njia nyingi za kuweza kuadhibu mtu wakati ambapo amekosea.
Kando na wanaharakati na viongozi wa dini, shinikizo za Lagat kujiuzulu pia zimetolewa na wanasiasa ambao wanadai kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakitumika kwenye visa vya mauaji na utekaji nyara ambavyo vimeshuhudiwa humu nchini.
Hatujasema ati ni yeye ndio aliuana, lakini ndio investigation ikuwe impartial. Yeye kama mdosi wa polisi a step aside vizuri, aseme fanyeni investigation. Investigation ikipata sio mimi, nirudi tena, si ndio? Kwa sababu wananchi wamepoteza imani na serikali kabisa, si ni ukweli?
Clement Masombo, KTN.
Mkuu wa kituo cha polisi cha Central Samson Talam amekamatwa kuhusiana